Katika milima ya Haraz magharibi mwa mji mkuu wa Yemen, Sanaa, wimbi jipya la uvumbuzi wa kahawa limeanzishwa na kubadilisha namna wakulima wanavyochukulia mauzo ya nje ya nchi hiyo yenye thamani kubwa zaidi. Kahawa ya Yemen, maarufu kwa ladha yake inayofahamika kutoka jadi, sasa imepiga hatua kwa kutumia mbinu ya uchachushaji unaodhibitiwa. Baada ya kutegemea jua kukausha kahawa, wakulima wa Yemen sasa wanajaribu mchakato wa kuchachusha zaidi. Baada ya kuvuna, mbegu za kahawa huwekwa kwenye mifuko iliyofungwa ndani ya mapipa. Kila kukicha, mabadiliko yanafuatiliwa kwa uangalifu.
تعتمد هذه الطريقة على تعريض حبوب القهوة لدرجات تغيرات سريعة في درجات الحرارة.
Mbinu hii inategemea jinsi mbegu ya kahawa inavyobadilika haraka kutokana na joto. Utaratibu huu husababisha athari za kemikali ndani ya mbegu za kahawa.
تنتج عن هذه العملية
Kwa kweli haibadilishi ladha, inaonyesha umuhimu wa asili na ladha katika mbegu za kahawa.
الأمر أنها لا تعمل على تغيير النكهات، هي تعمل على إبراز الإيحاءات والنكهات الموجودة أساسا في وبالتالي هذه العملية تعمل على وضوح أو إيضاح النكهات والإيحاءات.
Kwa hiyo, mchakato huu husaidia kufafanua maelezo ya ladha na maelezo kwa njia ya usawa, hata asidi ni sawa ikiwa ndani yake.
Kahawa ya Yemen inapoendelea kuvutia soko la kimataifa, baadhi ya wakulima wabunifu wanaongoza kwa kukumbatia mbinu mpya ya kuinua utamaduni unaopendwa. Miongoni mwao ni Abdullah Ali Kadi ambaye anasema mbinu hii mpya imetoa faida kwa wakulima.
شفنا ان الطريقة هذه الحديثة
Tuligundua kuwa mbinu hii mpya ndiyo sababu ya mahitaji ya kahawa hii katika masoko ya nje. Tulianza kufanya utafiti wa njia hii ili tuweze kupata soko la bidhaa zetu na ijulikane kwa ubora na ladha yake. Tumezoea njia hii na ni njia nzuri inayomnufaisha mkulima.
تأقلمنا مع هذه الطريقة، تكون طريقة حلوة.
Hata hivyo, changamoto bado zipo: ufikiaji mdogo wa vifaa vya kuchachusha, uhaba wa maji na mapambano ya kiuchumi yanayoendelea Yemen hufanya iwe ni vigumu kwa baadhi ya wakulima kutumia mbinu hizi. Licha ya hayo, wengi wanaona uchachushaji kama njia ya kuongeza ubora na mapato na kuifanya kahawa ya Yemen kuwa ya ushindani zaidi katika masoko ya kimataifa. Kwa kuongezeka kwa riba kutoka kwa wanunuzi wa kimataifa, wakulima wa Yemen wanatumai kuwa ubunifu wa uchachushaji utalinda nafasi yao katika siku zijazo kuhusu kahawa spesheli, huku wakihifadhi mila na tamaduni zao.
بعد التجارب بدأنا بإنتاج اللاهوائي وأخذ.
Baada ya majaribio tulianza na uchachushaji na ilipata kukuzwa zaidi na mahitaji zaidi kwa sababu inasisimua maelezo ya ladha na hutoa ubora wa juu. Kwa hiyo mahitaji yameongezeka sasa na kwa ukaushaji kufanyika kupitia mchakato wa uchachushaji.
BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.